Sana.
Nashukuru sana ndugu yangu, nashukuru.
Hivi ili ngoma zako zipigwe kwenye radio station yoyote ni kwamba lazima upeleke ngoma yako katika station hiyo, eh?
Okay, tunategemea tu media ndio support na pamoja na platform mbalimbali tofauti support.
Okay.
Hiyo mpaka sasa hivi ninahitaji zaidi na support kutoka kwa media pamoja na platforms tofauti tofauti. Kwa lazima nipeleke, unaona.
Okay.
Lakini kuna wengine zinawafikia tu, wanapenda, mtu nakuta amependa kwa sababu sio kwamba na connection Tanzania nzima, kwamba nikawashika watu nikawakechi kila mtu nikamcheki kwa upande wake, unaona, siwezi kumaliza hiyo, na hata kama nitakuwa na meneja yangu.
Okay. Mm.
Kwa hiyo kuna wengine ninawafikia, tukisha upload tukisha hivyo wanasikia na wanachukua na wanasupport. Yeah, sio mpaka nipeleke.
Sawa sawa. Na sawa, lakini pia naona ngoma zako watu wanafanya cover sana, especially ngoma hii mpya ambayo ni mbaya, si ndio, eh?
Ndio.
Yaani watu wanafanya sana cover. Kwanza unajisikiaje unavyoona mtu anafanya cover ya nyimbo yako?
Lakini najisikia poa sana, najisikia poa sana.
Mm.
Naona ni hatua kwenye muziki wangu.
Okay.
Kwa sababu kitu kidogo ndugu yangu, mtu kuchukua wimbo wako na akaufanya cover, hata kama ameimba vibaya vizuri, na ana feeling na huo wimbo, anaufeel, anaupenda.
Mm. Okay.
Unaona, ni wasanii wangapi wanafanya nyimbo nzuri na watu hawafanyi cover zao, na mimi miaka 8 mpaka mimi nafanya hivi.
Mm.
Sio kwamba nafanya vizuri peke yangu, nafanya watu wengi sana, lakini mimi niseme tu, nipende kuwashukuru tu wote ambao wanafanya, wanaonisupport, kwa sababu wao wanachangia kwa namna moja ama nyingine ndio kazi zangu kusogea.
Okay. Sawa. Na ngoma yako inapofanya cover na watu wengi ni kipimo halisi kwamba ngoma yako imetembea sana, si ndio?
Inawezekana ikawa hivyo, lakini sio kivile, kwa sababu hata mwenyewe unaweza kuwa umesikia nyimbo umeipenda na ukaamua tu kuimba na ukairudia, sio mpaka ikisikika sana.
Mm.
Watu hawapataji mkumbo huo kwamba eti kisa nyimbo imetrend sana ndo mtu aimbe.
Okay.
Nafikiri mimi ninachokifikiria muziki ni feel, yani ni kitu umekipenda, nikikurudia kitu ni kitu umekipenda.
Okay. Okay.
Unaona, sio tu kwa sababu watu wamefanya wengi. Hatufuati trend za watu kwamba nyimbo imehit sana tungefanya hicho kitu. Hapana. Nakuwa sasa mapenzi ya kweli kwenye hicho kitu. Sasa unafanya kwa sababu tu imesikika, ufanye kwa upendo.
Sawa. Na ili mtu afanye cover hivyo kuna process gani inabidi afuate au akijisikia tu anaweza akafanya?
Na bado nakubania sana sasa, siwezi nikasema kwamba naweza nikaweka masharti magumu kusema kwamba eti mpaka unipate nini sijui nini. Saa hizi kidogo kumekuwa kuna urahisi, unaweza ukaenda kwa producer yoyote na ukafanyaje,
Mm. Mm.
ukapiga upya au ukapiga guitar version kinanda pale na ukafanyaje, ukafatisha kodi na ukaimba.
Okay. Okay.
Umesahau sio mpaka uimbie nani beat original ile.
Mm.
Unaweza tu kufanya idea yako lakini mistari ikawa ile, au unaweza ukafanya vyovyote lakini mistari ikawa hivi vile vile, ndio tofauti, lakini mistari ikawa vile vile. Ni ubunifu, unakuwa creativity na basi.
Ah, okay. Sawa. Na project mpya ambayo soon to drop ni Melodies, ndio?
Melodies nimekuwa nikia hashtag sana kila siku post na andika Melodies. Nafikiri project ambayo inakuja na inakuja kuwashangaza watu wengi sana.
Okay. Nakuja kufunika zote.
Unaona, kwa mimi Mattan kwamba Mattan anabahatisha kwenye muziki wangu, yaani muziki wake.
Mm.
Hapana, Mattan ni kwamba anajielewa na anajua, anaelewa kitu ambacho anakifanya.
Okay.